Lolote. Muende nyumbani kwenu, pandeni magari mrudi mlikotoka. Atakayebisha hatua kali nitawachukulieni sasa hivi hapa. Wala hakuna cha kubembelezana hapa. Nasema hivi, pandeni gari mtawanyike. Mwenye kusema atakufa hapa, utakufa kweli. Ah, wewe bisha sasa uone. Mimi sitaki nani kombe. Jamani, asanteni sana. Haya, pandeni magari ondokeni. Kama mtaki endelee kubaki. Yaani mtapata zawadi yenu sasa hivi hapa. Sasa nasema tokeni. Haturuhusu maandamano hapa sisi. Maandamano haya.
Kwa kauli hizi ambazo zinaendelea kwamba ukitaka kupata zawadi ya kufa utakufa tu, jua hawa watatangulia, lakini na wewe utafuata. Kuna nidhamu inatakiwa iwepo kwenye maneno ya viongozi ili angalau watu wawe na imani na viongozi. Unajua kila palipo na shida lazima tuongee. Kwa nini? Kwa sababu ukishapewa dhamana ya kuwa kiongozi, mtu atakufuata kwa maneno yako na kwa matendo yako. Ikiwa matendo yako yatakuwa mabaya, basi mtu naye atakuwa mbaya, kwa sababu atajihami, atajua unataka kumfanyia ubaya. Kwa hiyo kuna maneno ya kiongozi kutaka kutuliza watu wanapoharibu mambo.
Ni pombe kwenda mbele.
Kwa mama alambi kula kabisa.
Kwangu mimi? Ah, alambi kula. Tuko wengi hapa tunafahamiana, tumeshasema
Hata mimi mkundu wake.
Labda alete mtu mwingine.
Kama uongozi bora watung'oe tu.
Bana nikae pembeni.
Ah, uongozi wani tutalima.
Kama wakina spika ameacha uongozi wa uspika, anapata hela nyingi ameacha kwa maslahi ya Watanzania. Nitakuja kuambia spika kwa nini ameacha uspika? Anapata mshahara. Sasa mimi na mshahara gani hapa? Niwaulize, tuna mshahara humu ndani? Tumekazana yeye, tunapiga tu makofi tukiambia rais anafanya kazi gani? Mbona kwa Magufuli tulikuwa tuna relax. Sasa tukija Chunya hapa na magwanda yetu tunasomewa. Amuoni ni hatari.
Eti mtu anakuja kukamatwa juzi. Alafu kirahisi tu tumemkamata, alikuwa na sumu mfukoni. Kwa nini hakunywa siku zote? Kama alikuwa na sumu alikuwa wapi kunywa siku zote mpaka aone polisi ndo anywe? Yaani kuna maswali ambayo unaweza kujiuliza, alafu ukaona hivi, unajua hii serikali imeshaona wananchi wake wote ni mataira. Inaweza tukazungumza jambo lolote na watu tukawa hivyo hivyo inavyotufanyia hivyo hivyo. Lakini naililaani sana jeshi la polisi la Tanzania pamoja na serikali ya Rombo. Lakini kifo cha Beatrice, damu yake haitakaa kimya. Tuliuliza jeshi la polisi, sasa hiyo kauli inatoka, tuliuliza jeshi la polisi. Maana ukiniuliza mimi raia nitashindwa kukujibu. Taarifa ziko za kwanza, iko ya pili, ya tatu, mmekaa tu mmenyamaza kimya. Mtu kaua nguruwe, kaua kuku, mmekaa tu kimya. Amekuja nyumbani ametishia watoto, mmekaa tu kimya. Hivi hawa watu ni wa namna gani? Lakini sasa hivi wapigie polisi waambie aisee kuna gomba imeingia. Kuna mtu nimemwona boda ina banki. Umeona atakavyokimbia. Ni kwa nini? Eh? Kwa sababu ni maslahi yao binafsi. Wao wanajiangalia wao, lakini hawaangalii watu wengine. Eh? Na naomba jeshi la polisi, kifo cha Beatrice kiwe fundisho kwao. Maana huu ukatili wa wanawake kuuawa tunaona kila siku matukio yanajirudia. Kila siku matukio. Mimi juzi na ushahidi, niko pale Mererani. Kuna kijana amemuua mtoto wa watu mwaka jana. Tumekuja kumzika Kibosho. Yule kijana hajakaa ndani miezi 6. Mahakama aliua tu bila kukusudia. Mtu amemnyonga mtu, amemchoma kisu.
Kienda tena ukiangalia huyu mama anapoongea kuhusu mauaji, mimi nilitamani sana kwamba kama ulinzi ulivyoimarishwa toka tarehe 19, 20, 21, nafikiri kuanzia 22, 23, nianza kama 20, sijui 21, kama ulivyoimarishwa, mimi nafikiri ungekuwa endelevu sasa. Yaani ingekuwa endelevu, nchi yetu ingekuwa tunakutana na askari popote pale, sio wanakaa maofisini wanatoka wakati tu wa muda fulani. Tunatamani sana hata mahali fulani jana tumepita tukawakuta wamepaki mahali, tukasema mbona mnapaki hivi ili uhalifu usitokee. Lakini shida inakuja, uhalifu wanataja sana polisi, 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 polisi. Kumbe hata tukiweka wao usalama barabarani au usalama sijui wapi kulinda raia na mali zao, ujue kabisa kumbe ni lazima watu hawatapata imani. Kwa kuna wakati wa kujenga imani kwa wananchi kulingana na matukio yanayoendelea, kwa sababu Mungu kama Mungu hapendi maonezi. Utu kama utu hautakiwi kuwa na maonezi. Vile unavyomwonea mtu mwingine, kumbuka na wewe wangekufanyia vile, ungependa. Lile usilopenda kutendewa wewe usimfanyie mtu mwingine. Tungeishi vizuri sana.
Lakini pale unapotamani, kama Biblia inaposema kwamba wale wapenda mali hutamani kuondoa uhai wa walionayo. Kwa hiyo ni kanuni tu hiyo, mtu asiyepokuwa na akitamani, akiwa na tamaa na mali huondoa uhai wa yule alionayo. Nini? Ili apate mali. Haujashuhudia watu wengi sana wakifanya mauaji, unakuta tu wanatamani tu amiliki nyumba yeye, amiliki nini, ndoa kwa ndoa. Kwa hiyo ningetamani sana ulinzi ule ambao umeendelea hapa katikati, tunaomba ungeendelea sana tena iwe endelevu kila siku, ili tuone uhalifu utakavyojitokeza utatokea wapi, kwa sababu watu watakuwepo wakilinda barabarani, kila chochoro watakuwepo. Hiyo itakuwa ni furaha zaidi kuliko kubaki maofisini.